Jambo la kwanza, napenda kuihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusieni katika jambo kubwa la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakika Allah amejalia kufaulu katika maisha ya dunia ni katika kumcha Allah, na yule atakayefaulu katika haya maisha ni yule atakayemfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akajalia hasara kwa wale watakaoacha kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana Allah katuambia, hakika nimejalia kwenu nyinyi kwa Mtume Muhammad kuwa ni kiigizo chema. Kiigizo chetu Allah amemjalia Mtume Muhammad ndiyo kiigizo chetu. Ndugu zangu katika imani, tuko katika mwezi mtukufu wa Rajab, na huu mwezi ni katika miezi iliyokuwa mitukufu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kama alivyosema, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahra, hakika miezi mbele ya Allah ni miezi 12. Allah katika mwaka mzima, ama alivyoiumba, alivyotengeneza masiku, ama alivyoumba masiku, akajalia miezi 12, lakini akateua katika hiyo miezi 12 miezi mitukufu. Na hii ndiyo utaratibu wa Allah katika uumbaji wake, kutofautisha vitu na vitu. Utukufu unazidiana. Na Allah, angalia hata katika mitume alivyosema, tilka rusul, hakika hao mitume tumewafadhilisha baadhi yao juu ya baadhi yao. Na tukiwaangalia mitume ni katika wanadamu, na tunapowaangalia wanadamu na mitume tunakuta tena mitume wamefadhilishwa kwa wanadamu. Katika hao hao mitume kuna baadhi yao wamefadhilishwa. Na katika miezi, hata katika binadamu wa kawaida hatujalingana, bali Allah ameishafadhilisha. Kuna baadhi yao katika ile fadhila wamezidiana, na kuna wengine wamezidiana hakuna fadhila, bali wao ni zaidi, wameshawazidi wenzao. Hata katika masala ya miji, kuna miji mitukufu zaidi ya mingine. Tunaposema miji mitukufu, unataja Makka ni mji mtukufu, unapotaja Madina ni mji mtukufu, hauwezi ukafananisha na sehemu zinginezo. Unapotaja Falastini ni miji mitukufu. Kwa sababu gani? Hii ndo sunna ya Allah katika uumbaji wake, amejalia utukufu, na katika ile utukufu ikazidiana katika utukufu. Angalia katika uumbaji wa malaika, Allah amewaumba malaika la yaasuna Allah, hawamuasi Allah, na wanafanya kile anachowaamrisha Allah. Lakini katika hao Allah akawateua tena waliokuwa bora, tena katika hao bora kuna malaika aliyowateua bora, tena katika hao bora akateua mmoja akawa bora zaidi. Kwamba Allah amejalia hii ndo sunna ya ulimwengu. Na ndiyo maana katika Uislamu unatufundisha kwamba sisi tuwe na taadhima hata na watu, kwa sababu haujui aliyokuwa bora mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Hii ni sunna ya Allah, mwenendo wa Allah kujalia vitu kuzidiana katika ubora. Ikiwa sisi sote tunamwabudu Allah, basi henda katika sisi kuna mmoja zaidi katuzidi kushinda sote. Lakini utamjuaje? Hilo limefichikana, anayejua ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inatufundisha nini? Tuwe na ihtiramu, tuwe na taadhima aliyotutaka nayo na aliyotufundisha nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na tukienda kwa mwenendo kama huu, hatuwezi tukakaa kumsema mtu wala kumdharau mtu, kwa sababu hujui unayemtaja mbele ya Allah anachukulika design gani. Haujui yule unayemsema mbele ya Allah ana daraja gani. Na tunavyofahamu katika hadithi al-Qudusi, hadithi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameipokea kutoka kwa Allah, anasema Mtume Muhammad kwamba amesema Allah kwamba yoyote yule mwenye kumuudhi wali wangu hakika ameidhinisha vita na mimi. Wali ni yupi? Ni yule anayependeza sana mbele ya Allah. Sasa iweje wewe uweze kumdharau ndugu yako hali ya kuwa haujafahamu baina yako wewe na yeye yupi aliyekuwa bora mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Na hilo utaratibu tuliofundishwa nao, na hata tukiangalia sahabatul kiram ridwanullahi alaihim, angalia Sayyiduna Abu Bakar alivyokuwa baada ya kupewa khilafa, baada ya kutawaliwa kwa khalifa. Na tunafahamu alisuhubiana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam muda mrefu, na angalia Allah mpaka akampa bishara, illa tansuruhu faqad nasarahu Allahu idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Angalia Allah anawaambia masahaba, anawaambia ummati Muhammad, ikiwa nyinyi hamtumnusuru Mtume Muhammad, hakika Allah ameshamnusuru. Pale walipotoka na rafiki yake sahib, angalia Allah amemuita Sayyiduna Abu Bakar sahibu wa Mtume Muhammad. Hii kwanza ni sharafu aliyokuwa nayo Sayyiduna Abu Bakar. Kisha akamwambia, aliposema Sayyiduna Abu Bakar kumwambia rafiki yake naye ni Mtume Muhammad, alimwambia Mtume Muhammad kumwambia Sayyiduna Abu Bakar, la tahzan, usihuzunike. Na sisi tunafahamu katika lugha ya Kiarabu inapokuja fi'l mudhari inajulisha muendelezo, kwa maana Sayyiduna Abu Bakar hatahuzunika tena baada ya kusubiana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sisi Allah atupe sharafu kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tunakumbuka kuna mwanachuoni mmoja alienda kumzuru Mtume Muhammad, akasimama katika kaburi la Mtume Muhammad akasema, fa in lam natib inda tayyiba alladhi taba. Anasema fa in lam natib, ikiwa sisi hatutokuwa wazuri mbele ya mzuri aliyofanya, alladhi taba, ambaye aliyoifanya Madina ikawa nzuri, ni sehemu gani tutakuwa wazuri? Alikuwa akimlalamikia Allah Subhanahu wa Ta'ala, akimwambia maneno kama haya, ikiwa sisi hatuwezi kuwa wazuri mbele aliyokuwa mzuri na dunia imekuwa nzuri, kupitia huyu mzuri tutaenda kuwa wapi wazuri? Na sisi kupitia maneno yaliyokuwa matukufu ya Mtume Muhammad, kama Sayyidina Abu Bakar alipata fahari iliyokuwa kubwa Kwa kusuhubiana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah akamjalia la tahzan, hatahuzunika milele Sayyidina Abu Bakar kwa kusuhubiana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia, amepata sharafu kama hii. Ya pili, sharafu hiyo amepata usuhba, rafiki ya Mtume Muhammad. Pili, hatahuzunika. Ya tatu akaambiwa inna Allaha ma'ana, hakika Allah yuko pamoja na sisi. Na Allah katika suratu Tauba na sehemu nyingi amesema inna Allaha ma'al muttaqin, hakika Allah huwa pamoja na wale wenye kumcha, wenye kufuata maamrisho yake. Inajulisha Sayyiduna Abu Bakari alikuwa mtukufu. Lakini angalia alipopewa khilafa atawalia watu, maneno gani aliyosema Sayyiduna Abu Bakar, ili sisi tuweze kuchukua ibra iliyokuwa kubwa kupita kwa Sayyidina Abu Bakar, mwanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili tuweze kubadilika, tuweze kuwaiga masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masahaba waliochaguliwa kama walivyosema wanawachuoni kwamba Allah alivyoangalia nyoyo za watu akamchagua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumchagua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaangalia nyoyo gani za watu zinazoweza kuendana na akhlaqi, zinazoweza kumnusuru Mtume Muhammad, wakachaguliwa masahaba. Ndiyo maana Allah amewaridhia. Lakini Sayyiduna Abu Bakar alipopewa khilafa akasema, faqad ulitu, hakika mimi nimetawalisha jambo kama hili, walastu bikhairikum, hakika mimi si mbora wenu. Na angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Sahihu al-Bukhari, Mtume Muhammad anasema, law kuntu muttakhidha an ummati khalil latakhadtu Aba Bakar khalil, laiti mimi ningekuwa nachagua katika umma wangu khalili zaidi ya rafiki, ningemchagua Sayyidina Abu Bakar. Lakini Sayyidina Abu Bakari alipopewa khilafa kutawala watu alisema mimi si mbora wenu, na akasema katika yale maneno, nikiweza kupatia katika hili jambo nililotawaliwa, basi fa'inuni, nisaidieni. Akasema nikiweza kupatia katika hili jambo, basi mniombee mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na nikikosea katika hili jambo, basi nisaidieni na mniongoze. Haya maneno ya Sayyidina Abu Bakar yanatufundisha tawadhu waliokuwa nayo waja wema, na hii ndo taratibu ya waja wema. Huwezi kumkuta mtu aliyokuwa na ilmu, aliyokuwa na uchamungu, hawezi akajisharafisha mbele ya mwenzake hali ya kuwa hajui yule mwenzake yuko.